Ujambo na karibu tena kwenye uchambuzi wetu hapa. Leo tunaangazia makala yani iliyochapishwa na KENYA WANTAMNOTAM Movement, KWM wenyewe, kupitia Village Action Online.
Naam. Na makala yenyewe inazua mjadala mkali, sio? Kuhusu mbunge wa Kikuyu, Kimani Ichungwa.
Ehe, na wanampa jina lingine kabisa, Kimani Kimanongo, kulingana na hiki chanzo. Wito wao ni mkubwa kumwondoa madarakani.
Wito mzito huo. Wanadai kuna kama mtindo wa kutojali, uongozi umepwaya kwa maneno yao.
Kabisa. Na lengo letu hapa leo ni kuchambua, unajua, na kukuelewa wewe msikilizaji wetu hizi hoja zinazotolewa na KWM. Tuangalie utendakazi na mwenendo wa mbunge huyu kama wanavyouona wao.
Sawa, hebu tuanze na msingi wa malalamiko yao.
Basi, chanzo kinasema hivi: mbunge huyu anaonekana kujikita zaidi kwenye drama za kisiasa.
Drama za kisiasa badala ya mahitaji halisi ya watu wa Kikuyu.
Ndiyo, mambo kama unajua miundombinu, barabara na kadhalika, afya, elimu, yale mambo ya msingi kabisa.
Na hapa ndipo mambo yanapoongezeka uzito zaidi, kama ulivyosema, kulingana na waraka wao, wanatoa madai mazito kweli.
Madai gani hasa?
Wanadai, na hapa tunanukuu tu kutoka kwenye chanzo, kuwa mbunge alimkashifu mchungaji Dorcas Gachagua. Huyu ni mke wa naibu rais. Kumkashifu kivipi?
Eti kwamba ana uhusiano usiofaa na askofu mwingine. Hivi ndivyo chanzo kinadai. Lakini, na hii ni muhimu, wanasisitiza sana kuwa hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuunga mkono tuhuma hizi.
Yani wanarusha tuhuma nzito bila uthibitisho. Hilo ni jambo kubwa.
Kubwa sana. Na chanzo hakisemi ilikuwa kauli ya kuteleza ulimi. Wanasema ni kama sehemu ya mwenendo.
Mwenendo wa kutowajibika, ndivyo wanavyosema.
Ndio wanavyodai.
Na wito wao uko wazi kabisa. Aidha ushahidi uwekwe mezani au mbunge wajibike kwa kauli hizo.
Wanataka awajibike vipi? Kufuta kauli, kuomba msamaha?
Wanafika mbali zaidi. Wanapendekeza mchungaji Dorcas achukue hatua za kisheria, yani kesi ya kashifa.
Wow, hilo ni zito. Sasa tukiachana na hilo tukio maalum, wanaliunganisha vipi na utendakazi wake kwa jumla?
Hapo sasa wanarudi kwenye yale maswali ya msingi tuliyoyataja awali. Wanauliza, kwa mfano, barabara nzuri ziko wapi Kikuyu? Shule za kisasa ziko wapi?
Vipi kuhusu hospitali?
Hilo pia, hospitali zinazofanya kazi vizuri, zinazotoa huduma za kuridhisha. Hoja yao kuu kwa ufupi ni kwamba licha ya kuwa madarakani kwa muda, maendeleo yanaonekana katika sekta hizi muhimu hayapo kwa kiwango kinachotarajiwa.
Ni kama wanasema ahadi hazijatimizwa au kazi haijafanyika ipasavyo.
Kitu kama hicho. Wanachora picha ya labda kutelekezwa kwa majukumu yake ya kimsingi kwa wapiga kura wake.
Sawa, na hapo ndipo wito wao wa kumwondoa unapoingia. Unaelekezwa kwa nani hasa?
Moja kwa moja kwako wewe msikilizaji, hasa ikiwa unatoka Kikuyu, kulingana na jinsi wanavyoweka msisitizo. Wanasema nguvu ya mabadiliko iko mikononi mwa wananchi wenyewe.
Na wanatoa njia gani ya kutumia hiyo nguvu?
Wanapendekeza hatua maalumu kabisa, kuanza kukusanya saini, unajua, kama hatua ya kwanza ya kisheria ya kumwondoa mbunge.
Ni mchakato unaowezekana kikatiba huo?
Ndiyo, kikatiba upo, ingawa na masharti yake na taratibu ndefu. Lakini wao wanahimiza kuanza huo mchakato. Wanataja pia kitu kingine cha kuvutia.
Kitu gani hicho?
Wanasema kizazi Z, yani Gen Z, vijana wa sasa, wamechoshwa na aina hii ya siasa za zamani. Wanataka mabadiliko halisi, sio tu maneno matupu.
Hiyo ni hoja pana zaidi kuhusu mwelekeo wa siasa nchini. Sasa hapa katikati ni muhimu tukumbushane kuhusu jukwaa lenyewe la KWM.
Kweli kabisa.
Kwa wewe msikilizaji wetu, kumbuka, unaweza kuwa sehemu ya harakati hii au angalau kushiriki kwenye mjadala huu unaoendelezwa na KENYA WANTAMNOTAM Movement.
Jinsi gani?
Tembelea tovuti yao ni www.wantnotam.com. Huko unaweza kufungua akaunti yako bure kabisa.
Na ukishafungua account,
Utaona orodha ya kaunti zote 47 za Kenya.
Unachagua akaunti yako, alafu unaweza kuanza kuchapisha mawazo yako, kutoa maoni, kushiriki yale unaoamini yanaweza kuleta mabadiliko.
Yaani ni jukwaa la wananchi kujieleza kuhusu maendeleo na uongozi katika maeneo yao.
Hasa katika kijiji chako, mji wako na hatimaye taifa zima. Ni fursa ya kushiriki kikamilifu.
Sawa, turudi kwenye hoja ya msingi ya chanzo hiki. Ukiangalia kwa ujumla, kinachojitokeza kwa nguvu sana ni huu msisitizo kwenye nguvu ya raia.
Nguvu ya kudai uwajibikaji kutoka kwa viongozi wao, sio?
Bila shaka, wanatumia huu mfano wa Kikuyu na mbunge wake kama labda case study kuonyesha kile wanachokiamini kinawezekana kote nchini.
Lakini swali linabaki, na chanzo chenyewe kinaonekana kutuachia hili swali kimya kimya.
Swali gani hilo?
Hivi huu msukumo mahususi dhidi ya mbunge mmoja kama unavyowasilishwa hapa na KWM unaashiria nini hasa? Je, ni kuhusu mbunge huyu tu?
Au unaashiria mtazamo mpana zaidi wa uwajibikaji wa kisiasa ambao KWM wanajaribu kuujenga nchini Kenya? Hilo ndilo swali la msingi, nadhani.
Ni jambo la wewe msikilizaji kutafakari. Je, mbinu hii ya kuchanganya malalamiko ya utendakazi na tuhuma binafsi kama ilivyotumika hapa ni njia sahihi? Ni yenye tija?
Na je, inawakilisha mwelekeo mpya wa siasa zetu, hasa kwa ushiriki wa wananchi na labda kizazi kipya? Kuna maswali mengi hapa.
Mengi kweli, lakini kwa sasa tunahitimisha uchambuzi wetu wa makala hii kutoka KWM. Muhimu zaidi ni kukumbuka jukwaa lao liko wazi.
Naam, www.wantamnotam.com.
Nenda huko, fungua akaunti yako, chagua akaunti na shiriki mawazo yako leo. Sauti yako ni muhimu katika mjadala huu.
Shukrani kwa kuwa nasi.
Asante sana kwa kusikiliza uchambuzi huu unaotokana na vyanzo vya Kenya WANTAMNOTAM Movement KWM. Endelea kufuatilia.